Naam, karibu sana katika YouTube channel yako hii, na kama unatazama kupitia Facebook, karibu sana. Ningependa tuzungumzie kuhusu habari ya nchi yetu. Mimi ni Mtanzania na kama wewe ni Mtanzania pia unakaribishwa. Tuzungumzie habari ya nchi yetu na habari ya mambo ambayo yamejiri au yanaendelea kujiri ama huenda yakaendelea kujiri. Kuna swala ambalo Watanzania ni geni kwetu. Ni geni kwetu kwa sababu miaka mingi iliyopita tangu kuzaliwa kwetu na vizazi vilivyopita hatujawahi kushuhudia ama hatuna elimu navyo, kwa hiyo hatuvifahamu kiundani. Na hayo mambo yanaitwa maandamano. Tunaweza tukazungumzia maandamano ni kitu gani? Kwanza, maandamano ni mkusanyiko wa watu wenye lengo fulani, wanaotaka kutimiza jambo fulani ama kuonyesha jambo fulani. Sasa kuna maandamano ya aina tofauti tofauti. Kuna maandamano ya kisiasa ambayo mara nyingi huwa yanaratibiwa na mambo ya siasa siasa. Kunaweza kukawa kuna tukio fulani zuri ambalo watu wanataka kusherehekea wakatengeneza maandamano. Labda tuseme tunataka kusherehekea labda kuapishwa kwa kiongozi fulani ambao wananchi wanampenda. Hii ni siasa, watu wakaandamana kwa amani kuonyesha tu ujumbe wa kufurahia jambo fulani. Lakini pia kuna maandamano ya kijamii. Haya hayahusiani na siasa. Tuseme labda kuna kampeni, tuseme labda za kuelezea malaria. Tuseme za labda kushukuru kuhusu labda ugawaji wa dawa za malaria. Watu wanaandamana kwa sababu ya kijamii kushukuru mtu fulani, wana ujumbe wa kushukuru. Kumbe kuna maandamano mengine ni maandamano ya kijamii, yanaandamana kwa ajili ya jamii, maandamano ya kijamii. Sasa kwenye nchi yetu hatujawahi kushuhudia vitu hivi sana, kwa hiyo hatuvifahamu vizuri. Sasa tuachane haya maandamano ya kijamii na ya kisiasa, tuachane na maandamano ya kijamii, tuzungumzie kidogo maandamano ya kisiasa. Maandamano ya kisiasa ni nini? Kwa hiyo haya ya kijamii tuyaache. Sasa maandamano ya kisiasa ni maandamano ambayo watu fulani ambao wana lengo fulani wanataka kutimiza ama kuonyesha hilo lengo ama jambo fulani kulifikisha kwa walengwa fulani wanayafanya. Sasa katika nchi yetu kwa kweli katika miaka hii hatujaishuhudia sana maandamano ya kisiasa. Kwa hiyo Watanzania wengi ni wageni wa maandamano ya kisiasa. Sasa hapa kati ule muda wa uchaguzi, Mtanzania yote si mgeni wa kilichotokea. Kuna maandamano yalitokea. Mimi nikiwa kama mwalimu najua hayakutokea maandamano peke yake, bali ilitokea fujo, sio maandamano. Sasa naweza nikazungumza katika mazingira mawili. Mazingira ya kwanza ni fujo. Kwa hiyo yale maandamano tulichoshuhudia ni fujo au tunaweza ita vurugu. Vurugu. Lakini pia tulishuhudia wizi. Kwa hiyo kwa maneno mengine makosa ya kihalifu yaliyofanyika mwaka makosa ya kihalifu. Makosa ya kihalifu, wizi, uvunjaji wa mali za watu, kuchoma miundombinu ni uhalifu. Sasa tukiwa kama Watanzania ni wageni wa haya mambo, hatuyafahamu vizuri. Maandamano hayatakiwi kuwa na fujo na hayatakiwi kuwa na makosa ya kihalifu. Ndio maana watu walio wengi, alikuja kiongozi mkuu wa kijeshi akasema kinachofanyika ni fujo na ni makosa ya kihalifu. Hakuwa na kosa kwa sababu ndicho kilichokuwa kinaonekana. Inawezekana kuna ujumbe fulani wa Tanzania walitaka kueleza au tuseme kufikisha, lakini njia iliyotumika ilikuwa ni maandamano. Walichokosea Watanzania ni fujo ama vurugu na pia makosa ya kihalifu, kuvunja maduka, kuchoma miundombinu. Haya ni makosa ya kihalifu na hayatakiwi kwenye maandamano. Sasa tufanyeje? Tuseme labda kama next time Unataka kufikisha ujumbe fulani kwa njia hii ya kimaandamano, kwa sababu ni haki kikatiba, unaruhusiwa kuandamana. Lakini sasa ili uandamane, maandamano yako yakubalike, hakikisha hakuna fujo na hakuna makosa ya kihalifu. Okay. Sasa inabidi tuanze kuelekezana na kufundishana kuhusu habari ya kinachozungumzwa. Ni nini inabidi kiitwe maandamano na nini kiitwe fujo na nini kiitwe makosa ya kihalifu. Sasa cha kwanza, kama Watanzania tunataka tutumie haki yetu ya kikatiba ya kuandamana, inabidi tuzingatie mambo yafuatayo. Moja, inabidi tupate kibali. Katiba inasema hivi, kama unataka kuandamana lazima kuwe kuna ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama vipewe taarifa kwamba jamani, tuna jambo letu, tunataka kuandamana. Sasa kama unataka kuandamana kwa amani, lazima tupewe kibali na serikali. Kibali serikalini. Kwa kuiarifu jeshi la polisi kwamba tunataka tuandamane kwa ajili ya jambo fulani na hivi na vile. Lakini jambo la pili, lazima tukubali maandamano ya amani. Lazima useme hivi, maandamano ya amani. Kama hakuna kibali serikalini na kama hakuna amani, nadhani hata kama wewe ni kiongozi wa serikali hautakubali mambo kama haya. Sasa inawezekana, mfano, inawezekana serikali haijatoa kibali. Haya, tunafanyeje? Tuseme labda kama Watanzania haki yetu ya kuandamana kibali hatuna, hatuwezi kuandamana. Haya, tunafanyeje? Sasa iko hivi, ni ngumu. Kuna serikali ambazo huwezi kuandamana. Labda tuseme mfano serikali ya Malawi, tuseme hivyo, mfano huwezi kuandamana, kibali cha kuandamana hakipo. Kwa hiyo ukiandamana bila kibali umevunja sheria kwa taratibu zilizowekwa. Cha pili, ukaongeza na fujo na vurugu na uharibifu wa miundombinu, umeharibu mara mbili. Umeona eh? Sasa haya maandamano yanakuwa ni maandamano yasiyo ya halali, kuanza kwenye sheria kwamba hamna kibali, cha pili hamna amani. Kwa hiyo nyinyi mnaonekana kama ni wahalifu fulani, wala sio waandamanaji. Ili muonekane walau basi mnataka muandamane, walau basi kama kweli mnaona kibali hakipo na mnataka mvunje hii sheria ya kwanza kwamba mnataka muandamane bila kibali, walau basi yawe ni maandamano ya amani. Watanzania ni wageni, hatufahamu haya mambo. Na nilikuwa ni kwa mara ya kwanza kuandamana, ndio maana wengi walifanya uhalifu na sio maandamano. Kwa hiyo kama sasa kuna maandamano inabidi yafanyike, cha kwanza, kama hamna kibali mnaandamana tu kwa kulazimisha, kwa sababu according to sheria inasema bila kibali mnalazimisha, basi mfanye maandamano ya amani, ili hata wakubwa, viongozi wa serikali, vyombo vya dola vikiona kweli hamna kibali lakini mmeandamana kwa amani, mnaweza mkakaa chini kutafakari, kunegotiate kwamba mnataka nini. Kama kuna amani, hata matumizi ya nguvu yatakuwa madogo, au hata kama matumizi ya nguvu yatakuwepo, kosa sio la waandamanaji, kosa lipo kwenye watumiaji wa nguvu. Umeona eh? Sasa nini ushauri wangu? Mimi ni mwalimu tu wa kawaida, ni Mtanzania tu ambaye naipenda amani na sitapenda maandamano. Lakini sasa kama sasa inabidi kuna ulazima sasa wa kuandamana, nashauri nini? Nashauri kitu kimoja. Tashauri kama mnabidi muandamane, tashauri kitu kimoja. Moja, mimi nitashauri kama kweli sasa kama ndio mmeamua sasa kuandamana, moja, nitashauri maandamano yenye yaliyoratibiwa. Maandamano yaliyoratibiwa. Yaliyoratibiwa. Maandamano yaliyoratibiwa ni maandamano yenye malengo. Mnataka nini? Nani ni kiongozi? Mnasema nini? Kwa sababu maandamano lazima yanafikisha ujumbe fulani. Sasa kuratibiwa maana yake moja, yana ujumbe. Ujumbe, what do you want? Mnataka nini? Maana yake A, kipengele A kiwe ujumbe. Mnataka nini? What do you want? Kwa mfano wote mnaandamana afu mnauliza unataka nini? Mwingine anasema hivi, nataka katiba mpya. Mwingine anaandamana, unataka nini? Mimi nataka rais simtaki. Mwingine anaandamana, unataka nini? Ah, mimi nataka barabara. Sasa ujumbe wenu uwe mmoja. Ujumbe ni nini? Kwa nini, what do you want to demonstrate? Kwa nini unataka muandamano? Ujumbe uwepo. Kwa kuratibiwa in terms ya ujumbe. Mbili, yaratibiwe in terms of Usiwepo uvunjifu wa amani, amani iwepo. Amani iwepo. Kwa hiyo kama mnataka kuandamana, basi cha pili hakikisheni mnalindana nyinyi kwa nyinyi. Unataka kuingia barabarani kudemonstrate, unamlinda muandamanaji mwenzako asifanye ujinga ili asitokee fujo na madhara, kwa sababu kuna madhara tutadiscuss kwenye video ijayo. Madhara yapo kama serikali haijakubali, kama wananchi hawajakubali, madhara yapo. Sasa kuminimize au kuto kupatikana kabisa kwa madhara, inabidi amani iwepo. Cha tatu, inabidi ujulikane mwanzo na mwisho. Yaani mnaandamana mnaanzia wapi? Mwanzo na mwisho. Mnaanzia wapi na mnaishia wapi? Shida sio unaenda, unaanzia wapi na unaishia wapi? Kwa sababu mwisho wa siku kama hamna ujumbe, hamna amani, hamna mwanzo, hamna mwisho, hizo ni vurugu, hiyo ni fujo, hiyo ni uvunjifu wa amani. Halafu cha mwisho, kuwepo na baada ya ujumbe, baada ya amani, baada ya ujumbe, baada ya amani, baada ya mwanzo na mwisho, pawepo na nini kifanyike. Nini kifanyike? Nini kifanyike endapo hamjatimiza haya malengo? Unajua iko hivi, tusidanganyane. Ukweli ni kwamba kuna uwezekano kabisa wa mnafanya haya yote lakini halijafanyika jambo lolote. Nini kifanyike? Kwa hiyo ujumbe unaweka, amani ipo, mwanzo na mwisho unaweka, na cha kufanyika kipo, na wawepo wazungumzaji. Mmekusanyikana, hamwezi sikilizwa wote. Awepo mtu mmoja wa kushika mic kusema okay, haya serikali imekuja, mnataka nini? Mzungumzaji ashike mic. Sisi ni waandamanaji wa amani, tunataka A, tunataka B, tunataka C, msikilizwe. Cha mwisho, kingine cha namba 5 ambacho ni kizuri, lazima uwepo ujumbe wa mabango. Huu ni ujumbe, tunaongeza hapa mabango. Mabango ya nini kifanyike, ili hata mtu akiwa kwa mbali, mkipigwa picha, mpo labda mnarekodiwa na taasisi mbalimbali, dunia inaona. Weka mabango ya kutosha. Mabango tujue kwamba hawa sio wapiga fujo, hawa hawana shida yoyote, hawa wana kitu fulani, bango lina ujumbe fulani. Hiyo ndiyo maana na dhana nzuri kuhusu habari ya kuandamana. Sasa mimi sishauri maandamano, lakini kama sasa imetokea hiyo ndio njia ya mwisho, basi fuateni vitu hivi vifuatavyo. Na cha mwisho, ili kulindana sisi kwa sisi, kama unataka kuandamana, ni heri moja, uwe una smartphone, simu ya mkononi; mbili, iwe ina bando; tatu, uwe live, unaandamana live, ili ikitokea la kutokea tunajua kosa lilikuwa la waandamanaji ama kosa lilikuwa la kikundi kingine ambacho kilikuwa kinaandamana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya kuzingatia ili mtu tusije kuingia kwenye mtafaruku mwingine. Tumeshaumia, watu wameshakufa, hatutaki tufe tena, hatutaki kuumia tena. Mambo haya yazingatiwe. Kama kuna huko mbele mambo mengine, maandamano mengine yatatokea, kitu ambacho hatukitarajii. Kama ikitokea, basi mambo haya yafuatwe. Kwa majina naitwa Mwalimu. Mimi ni mwalimu tu wa kawaida, Mtanzania wa kawaida ambaye napenda amani. Sipo kwa ajili ya chama chochote, sipo kwa ajili ya siasa yoyote, napenda amani. Asante. Tukutane kwenye video ijayo.